Nimeona ati Raila anatembea mlimani. Kama kuna mtu amemwaga damu katika nchi ya Kenya ni Raila Odinga. Is the single denominator of violence in Kenya. In 1982 alitajwa kwa coup akimwaga damu, alafu anakuja kusema yeye anapenda democracy. Coup kuangusha serikali, ku overthrow serikali, hiyo ni democracy? 1997 yeye ndiye alisoma ile statement ya kureject the outcome of the election na alikuwa adista number 5. In 2007 alitumia daraja ya maiti kupata nusu mkate nusu mkeka. In 2013 ndio huyo tu jina yake kwa ballot box tukapigana. In 2017 akatuzungusha kama marinda mpaka akaenda kujiapisha. Treasonable offense is the single denominator of violence in Kenya. Na ukitaka kujua hiyo ndio single denominator of violence in Kenya, akisalamia Kibaki tuliacha kupigana. So nani alikuwa anacause sisi kupigana? Si ni yeye? Kusalamia Uhuru tumewacha kupigana. Nani alikuwa anacause mambo ya vita? Wakati wa 2002 Mwenyezi Mungu alikuwa pamoja na Wakenya. Jina ya Raila Odinga haikuwa kwa ballot box. Hatukupigana. Tulifanya uchaguzi, Moi akafukuzwa kama umbwa ambao amekula mandazi siku ya Krismasi, lakini alikubali. Kibaki tukaingisha yeye kwa uongozi kupitia kutumia wheelbarrow, ilikuwa wheelchair, na akaingia uongozi, hakukuwa na furugu kwa sababu jina ya Raila haikuwa kwa ballot box. Kwa hivyo tunaomba Mwenyezi Mungu, Raila tafadhali, jameni, hii damu yote tumemwaga kwa sababu yako, please tosheka nayo bwana. Hey, just go home. Wacha tu jina yako hata isikuwa kwa ballot box in 2022, tuone kama tutakuwa na amani jameni. You know we need peace.